Akazidi jisogeza karibu na kwao, sasa akamfikia baba yake, wakawa wanatazamana kwa macho ya kutamaniana. Baba alikuwa anatweta kwa hasira, akanyanyua mkono wake ili kumtandika mwanaye, lakini mtoto akadaka, kisha yeye akanyanyua mkono wake ili kumtandika mwanaye, lakini mkono wake ukadakwa, kisha yeye ndo akapokea Mkono ukadakwa, kisha yeye ndo akapokea maumivu baada ya ngumi ya mwanaye kutua kuna Mkono ukadakwa, kisha yeye ndo akapokea maumivu baada ya ngumi ya mwanaye kutua kunako jicho lake. Gamba ni kama alijiandaa kukabiliana na baba yake, kwani Ni balaa, ni moto. Hata kama hivi 10 unakufa. Gamba ni kama alijiandaa kukabiliana na baba yake, kwani alimfahamu ampendavyo bintiye. Akataka kuongeza pigo kwa baba yake, lakini akataka kuongeza pigo kwa baba yake, lakini akasikia kauli ikimwambia, hapo hapo ulipo. Alivyogeuka akakutana na sura za polisi zikiwa zimemzunguka na kumweka mtu kati. Mzee Fikiri mara kwa mara alifumbia macho tabia za mwanaye. Wengi humletea malalamiko ya kwamba mtoto wake kaumiza wenzie ama kaiba kitu fulani, lakini mzee huyo humkingia kifua kijana wake aitwaye Gamba. Kitendo hicho kikafanya tabia ya mwanaye ikomae na mwisho ikatengeneza mizizi funge. Vile ambavyo alivyomlea ndivyo hivyo alivyokuwa. Gamba akawa mfanyaji wa matukio, lakini mzee Fikiri hakuthubutu kunyanyua kinywa chake walau kumkanya kijana wake. Waweza kusema labda walikuwa wakishirikiana kwa namna moja ama nyingine, kwa maana viibwavyo na Gamba mzee alivitumia pasi na shaka. Hakujua kama kufanya hivyo basi ni makosa makubwa sana ambayo yangemgharimu mbeleni. Mzee Fikiri akawa mfanya matendo bila ya kufikiri.